Bwana wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio
Bwana, heri wamtumainio
Bwana, watapata
baraka. Heri wamliliaye Bwana, wamliliaye Bwana, heri wamtumainiye Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Mungu Baba, tunakuja mbele yako siku ya leo. Tunakushukuru Mungu Baba kwa sababu ya mapenzi yako. Tunakushukuru Mungu Baba kwa sababu umetuleta hapa siku ya leo, Mungu wangu. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunakushukuru kwa sababu ya kusudi lako Mungu Baba ambalo haliwezi anguka. Tunakushukuru kwa sababu ya kifo cha mwana wako ambacho kinatuhakikishia kwamba kusudi lako lazima litatimika. Na tunakushukuru Mungu Baba kwa sababu wa Roho wako Mtakatifu ambaye anatimiza kusudi lako. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo unatumia kulitimiza kusudi lako. Tunakushukuru kwa wale wote ambao umewaleta hapa kusikia neno lako. Tunakushukuru kwa ukweli wako kupenya hadi roho ya watu ambao wanalisikia. Mungu Baba, wewe ni mkuu na neno lako ni kama upanga mkali na neno lako ni kama nyundo. Neno lako lina nguvu kuu. Tunakushukuru Mungu Baba kwa sababu ya hiki kipawa ambacho umetupa na ambacho unawezesha kwa nguvu zako kuu kufanya kusudi lako. Mungu Baba, angalia wale wote ambao wameketi kusikiza neno lako. Usiwaache Mungu Baba watoke hapa bila kupata chochote. Usiwaache maneno haya yaingie kwenye sikio moja na litoke kwenye jingine. Usiwaache wapotee. Wafunue macho yao, waonyeshe kwamba wengi hata hawajakuja katika kumwamini Yesu kwa kweli, ili watambue kwamba wamepotea na wagundue kwamba wanahitaji kuokoka. Mungu Baba, na kusudi lako liendelee, si katika huduma yetu pekee, lakini katika mji huu wote, katika hili taifa lote, katika dunia nzima. Mungu Baba, tunakuomba uangalie wengi ambao wamekuja hapa leo, ambao wanahitaji tumaini lako katika maisha yao, ambao moyo wao umedhoofika chini ya majaribu ya dunia, ambao moyo wao unahitaji nguvu wa kuendelea na maisha ya siku baada ya siku. Mungu Baba, una uwezo wa kuinua mioyo yetu kutoka hizi hali. Mungu Baba, tunaomba kwamba uwafunulie mioyoni mwao kipawa cha kufa kwa mwana wako Yesu Kristo, kiasi cha upendo ambao unatuonyesha katika kufa kwake msalabani, ye Baba, ili Mungu Baba wapate matumaini ya kuishi siku baada ya siku, wakitambua kwamba wana Mungu ambaye anawapenda, anawapenda kiasi kikuu. Na Mungu Baba, utazame maisha ya wale wengi walio hapa na wanahitaji mahitaji ya siku baada ya siku. Mungu Baba, watafutie watu kazi hapa leo, wape mapato ya siku baada ya siku, Mungu Baba, ili wajue Mungu Baba kwamba unawapenda, watambue kwamba ni wewe ndiye unawachunga, kwamba hawahitaji kutumaini katika mambo ingine, Mungu Baba, kwamba uko hapa pamoja na wao, Mungu wangu.
Na tunaombea familia zao na mandugu zao ili waje pia kumjua huyu Yesu na mapenzi yake. Katika haya yote tunaombea haswa wale waliopotea katika huu mji. Utuwezeshe kwa kipawa chako Mungu Baba kuwafikia na neno lako. Na neno lako hakika Mungu Baba tunaomba kwamba utatuma Roho wako wa pekee ili avunje ile miamba yote ambayo imewekwa, ambayo inazuia huu mwanga kupenya katika roho. Ivunje yote ili huu mwanga upenye na wengi waokoke. Wengi walio Mungu, si furaha yetu, si furaha ya yeyote kuona mtu akipotea, si furaha yako hata kuona mtu amepotea. Kwa hivyo tunakuomba Mungu Baba, waokoe, waokoe. Kwa jina la Yesu naomba na nikiamini.
Amen.